Wajisaidie kwa hiyo.
Na vijana wanaochimba mchanga katika timbo za mchanga eneo la Kwandomo, kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, walioandamana kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakisema kuwa utalemaza maisha ya Wakenya na kuwafanya wachochole. Vijana hao pia wamewasuta wabunge wanaounga mswada huo mkono, wakiwataja wabunge hao kuwa wasaliti na kwamba wanashirikiana na Rais William Ruto kulemaza uchumi wa Kenya. Wakiongozwa na Gabriel Katana na Emily Ndune, vijana hao wameitaka serikali kutupilia mbali mswada huo, la sivyo wataandamana hadi wakati watakaposikizwa.
Kwa ufupi twateseka tayari, hivyo tulivyo twateseka tena, tuambiwa sijui tupige kura financial bill. Hawa wabunge wetu tuliwachagua nao, hao ndio tumewaamini, wakifika kule watutetee. Hawa wakifika kule hata wanazidi kutuua kabisa, watumalize. Sasa sisi tutakimbilia wapi?
Tunachanga pesa mingi sana kila mwaka, pesa inatoka pale mingi sana, na hatuoni kitu ambacho kinafanywa cha maana hapa Kenya.
Punda amechoka,
Ni pesa unachukua unaenda Amerika, ni pesa kila wakati unaenda masafari hapa na pale. Sisi hatujui ni nini unaenda kufanya, unatuletea mambo ambayo hayaeleweki katika hii nchi ya Kenya. Ni aibu ambayo unatuletea wewe rais wetu wa saa hii.
Financial bill ambayo inataka kupitishwa ni kwamba sisi inatuumiza, na tuko hapa kusema no kwa hiyo financial bill. Tunasema kwa hivyo
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
hakuna
tumewatuma wabunge wetu kule mbele, lakini wamekataa kutuwakilisha, wamekataa kupeleka ujumbe wetu. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia wale wabunge wetu kwamba sisi tunasema no, tunasema no. Tunataka serikali tupangie mambo mazuri.
Financial bill isiangaliwe vipengele, cha kufanya ni itupiliwe mbali kabisa, hatuna haja nayo, tumechoka nayo.
Haki za vijana hazionekani, ama vipi vijana? Haki zetu zinapotea, zinaangamia kwa hewa. Tunaomba serikali iangalie maisha ya vijana wanaumia, vijana wanaumizwa vijiweni, wanakaa hawana kazi ya kufanya. Serikali iangalie vijana kuwapa ajira, waache kunyanyaswa mtaani.
Na kwingineko huko Marekani, Wakenya wanaoishi na kufanya kazi